Mustakabali wa taifa letu unakutegemea wewe.
Nilikuwa na washauri wananchi wenzangu apige kura, kwa sababu kuchagua viongozi kwenye maeneo yao ndio mwanzo wa kujulikana matatizo yao huku chini. Bila kuwepo kwa viongozi wa serikali za mitaa hakuna kujulikana matatizo ya wananchi huku nyuma kabisa ambako sisi tuliko. Kwa hiyo nilikuwa nahimiza wananchi kama hivi wamekwisha kujiandikisha kupiga kura, siku ya kupiga kura wakajitokeza wapige kura tarehe 27, wakapige kura kwa ajili ya kuchagua viongozi watakao wakilisha matatizo yao kuwapeleka kwenye ngazi zinazohusika.
Naitwa Hamadi Abdalla Ukwesule. Ushauri wangu kwanza, mimi nimefurahi sana katika huu uchaguzi, kwa sababu bila uchaguzi hatuendi mbali. Lazima tuchaguane, watu wafanye kazi za uchaguzi, huku wafurahi na kule juu wafurahi. Pili, kuhusu huu uchaguzi tumeanza muda mrefu sisi. Mimi hapa nilipo nimezaliwa mwaka 1952. Kwa zamani sisi tulikuwa kitu kizuri. Mkishaambiwa uchaguzi, uchaguzi tu mnachagua. Au uingiliane na ushabiki, hamna. Aambiwe mheshimiwa, aambiwe wewe umeonekana ni bora zaidi, na nchi sasa hivi inakwenda vizuri. Watanzania wote pigeni kura kama kawaida. Kuna vitu vingi vya faida ya uchaguzi. Tukishachaguana huku tunahimizana mambo ya barabara. Kuna barabara hii ya kutoka hapa Kibo kwenda mpaka Morogoro nyumbani, ingine inajengwa hiyo. Naomba watu washangilie sana ujenzi huu, mimi naufurahia kwa sababu hii barabara ilikuwa muda mrefu sana, sasa hivi naiona inafufuka ya kwenda Morogoro. Kwa hiyo mimi nafurahi sana. Wachaguane watu, washangilie vitu vinavyotengenezwa.